Nyati yupo? Kongoro? Ah, sawa, tuendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni miongoni mwa mikoa yenye vivutio vingi vya utalii. Tukianza kuvitaja hapa tutakesha. Lakini vivutio hivi ambavyo endapo vitatangazwa vizuri na kuendelezwa vitasaidia kukuza uchumi wa nchi, uchumi wa Nyanda za Juu Kusini na taifa kwa ujumla. Miongoni mwa vivutio hivyo naomba nivitaje vichache. Mikoa hii pamoja na hifadhi ya wanyamapori ambazo zinajumuisha hifadhi ya taifa ya Katavi ambayo iliyoko mkoani Katavi, hifadhi ya Nyerere iliyoko mkoa wa Ruvuma, Ruaha iliyoko mkoa wa Mbeya na Iringa. Ruaha asilimia 53 ni mkoa wa Mbeya, asilimia 47 ni mkoa wa Iringa. Lakini Iringa ndio lango kuu la kuingia kwa sasa. Na sisi tuko mbioni kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Yuko pia kamishna mkuu wa TANAPA hapa, ndugu yangu Mwakilema, mpambanaji. Tumepanga kujenga geti kwa ajili ya kwenda kutalii Ruaha National Park, geti la kusini. Nichukue nafasi hii nimpongeze sana ndugu yangu Mwakilema, ni mpambanaji kweli kweli. Ndaga kijo, ndaga pitasi, wanasema ndaga baadaye. Ndugu zangu wana Mbeya na Nyanda za Juu Kusini, iko hifadhi ya Mpanga Kipengere na hifadhi ya Kitulo. Hifadhi hizi zina vivutio vingi vya utalii. Tunayo mapori pia tengefu yapo, nayo yana vivutio vingi vya utalii. Ukienda maeneo mengine tembo kama mbuzi, lakini ukienda kwenye hifadhi hizi tembo ni tembo kweli kweli. Nyati, twiga, wanyama jamii ya paka, simba, chui, mbwa mwitu na fisi, pamoja na viboko wengi. Ukienda kule Katavi National Park unakutana na viboko wenye akili. Sasa viboko wenye akili utatafakari mwenyewe, akili ipi hiyo? Kiboko wakati wa kiangazi anaenda kuishi eneo lenye maji, kipindi cha masika anarudi mtaani. Kwa hiyo ndio viboko wenye akili. Lakini sambamba na hiyo tunakutana na uoto wa asili wenye maua na ndege wanaoruka wanaovuka mabara walioko katika hifadhi ya taifa ya Kitulo. Ndege hao wanasafiri, wanatoka bara moja kwenda bara jingine. Kwa hiyo utakuta leo wako bara la Asia, kesho wako bara la Afrika, kesho kutwa wameenda zao Ulaya kidogo, wanarudi tena Afrika. Yaani ni mwendo wa kutembea tu. Hawa ndo ndege wetu ambao wanavuka bara. Wenzetu wanasafiri, ndege wanasafiri, sisi tunashindwa kusafiri. Kwa nini tunashindwa kusafiri na ndege wanatuzidi akili? Tuwapigie makofi mengi sana ndege wetu. Ndege oye! Kitulo oye! Ndio hivyo, ndege wanavuka mabara. Sisi tunatakiwa tukatalii na sisi tuwalipe. Pia mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inajivunia kuwa na hifadhi nyingi za misitu yenye uoto wa mandhari ya kuvutia kiasi cha kufanya kila mtalii atatamani kurudi katika kutalii katika mikoa hii. Vile vile mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inajivunia uwepo wa maziwa yenye sifa ya kipekee ambayo ni Ziwa Tanganyika lililoko mkoani Katavi na Rukwa pamoja na Kigoma. Lakini pia liko Ziwa Nyasa lililoko katika mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Mbeya. Na pia sambamba na hilo, kwenye haya maziwa kuna mazao mengine yaliyoko humo pamoja na samaki wa mapambo. Sasa mimi niwaambieni, twendeni tukatalii. Mtalii wa kwanza ni sisi wenyewe, baadaye wanafuata wageni. Sisi tunatakiwa sasa hivi tuandae matamasha kwenda kutalii na tuwe tunalipa na viingilio, sio tunakwenda hatulipi, maana yake hatuhamasishi utalii. Lazima tuhamasishe utalii, lakini tunapoenda kutalii na sisi tulipe ili serikali iweze kukusanya mapato. Lakini kama tunatangaza kwa watalii wenzetu, tusitegemee kama kutakuwa na mabadiliko kwenye utalii. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati ya mikoa hii yote.